Ndugu mtazamaji, habari? Tunashukuru sana kwa kuwa nasi tena. Kabla hatujaanza simulizi yetu ya leo, tunakuomba tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe na alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari na simulizi zetu mpya kila zinapotoka. Karibu sana. Kila ukitaja jina la Mlima Kitonga, picha ya barabara yenye mikingiko mikali huja akilini mwa wengi. Lakini je, unafahamu simulizi nzima iliyojificha nyuma ya mlima huu maarufu? Mlima Kitonga upo mkoani Iringa, Tanzania, na ni sehemu ya milima ya Udzungwa. Jina Kitonga linasemekana kutokana na neno la lugha ya Kihehe, kutonga, ambalo linamaanisha kutambaa au kuteleza. Jina hili lilichaguliwa kuelezea ugumu na hatari ya barabara ya zamani iliyokuwa ikipita humo. Barabara hiyo ilikuwa nyembamba na ilijengwa kwa mkono na wahandisi wa Kijerumani mwanzoni mwa karne ya 20. Kabla ya ujenzi wa barabara mpya, kuvuka Kitonga ilikuwa ni safari ya shida, hofu na maombi mengi. Madereva walipaswa kutumia ujuzi wao wote wa kuendesha magari ili kuepuka kuporomoka kwenye mabonde marefu. Kuna simulizi nyingi za ajali za kutisha zilizotokea Kitonga na kufanya eneo hilo kuwa la hofu kwa wasafiri wengi. Hata hivyo, Mlima Kitonga haukujulikana kwa barabara yake tu. Watu wa kabila la Wahehe, ambao ndio wakaaji wa asili wa eneo hilo, wana simulizi zao kuhusu mlima huu. Wengine wanaamini kwamba mlima huu una roho za mababu zao na kwamba unawalinda.